Ladies and gentlemen, kama K kama kawa Expozinga yet with another one. Now, Wakenya ambapo tunaendelea kuexpose hawa walagai, hawa wezi, yani bila hata ya aibu, badala ya mtu yani kukuwa mtu mzima tu, yani akuje tu ajiseme, yani nyewe unajua saa zingine tunaongozwa na tamaa, saa zingine mabaya yanafanyika ama yanatendeka. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanatokea, tunaomba msamaha, unapata kitu kama hicho na watu wanakuelewa. Sasa Senior Dave badala, yani sio badala, ngoja kidogo, kabla mambo mengi hayajatokea hakuwa anashikwa na polisi. Sasa huu mkorofi, kitu ya kwanza unafaa kuelewa, polisi hautawahi kuja kushikwa na polisi on camera, haitawahi fanyika. Na ikifanyika ukiwa na bahati uende na hiyo video, akia nani utatafutwa kuliko venye kitu kingine utafutwa. Hii sio CCTV. Kwa wale wanajua kuangalia video, ukiangalia huku polisi anakaa red red, hii jacket yake ni black, lakini huku nyuma ni red. Sijui kama mnaona hivyo. Director, unaweza songesha karibu kamera, yani ili uweze kuona tofauti ya mwangaza hapa. Unaona? Hapa hivi inakaa red, kidogo reddish, lakini hapa ni nyeusi. Sijui kama unaona hivi. Unajua ni kwa nini? Hapa hivi wa Kenya ni red, ukiangalia ile chuma pia inawaka reddish. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni light ya kamera, jamaa imeweka ili wakati wanashoot video kivuli ya hawa watu isitokee huko kwa ukuta. Ndio kwa maana unaona hapa kuna nini? Kuna light inawaka hii side. Alafu kwingine light inawaka, ndio kwa maana unaona hapa shati ni bright sana. Shati ni bright sana kwa sababu mwangaza unapiga hapa. So hapa kwa studio. Kitu cha kwanza ukishikwa, polisi wajue kwamba hizo vitu unaenda kuziweka kwa media na huko kwa mikono ya polisi, hauna bahati. Nakwambia hauna bahati kabisa. Sasa mimi nataka Senior Dave awaambie sawa sawa, I think it is 9 hours, labda watadelete or whatever they will do. After hapa asiambie hawa watu wake wa kuact, aambie mafans. Nyinyi mafans naona hapa hivi mnatukana watu, sijui nani malikia, sijui malaika, you and your team will not have peace, hamtachukua zawadi Mungu aliyowapatia Senior Dave. Ni mpumbavu. Yaani hizi vipindi nakwambia ni kama zimetoa watu wazimu jamani, eh? Eh? Halinishi. I think this Halinishi ni imagine tu ya kina Senior Dave. I think it is just the same account. You can see somebody's actually watu wana comment mara mbili mbili. Halinishi tena. Eh? Amecomment huko chini pia. Watu ni kama wana comment mara mbili mbili hapa. Unaona huyu? Watu ni kucomment mara mbili mbili. Watu waende pale mweke comment mbili mbili ndio zionekane nyingi. Mweke comment mbili mbili. Unaona kama huyu hata ashanitaja huyu anaitwa Edith Gichuki. To the Watchdog na timu yao ya kina yule mama ndio hawa wametumana. Pumbavu sana. Sisi tumekuwa polisi. Tumekuwa polisi. Mimi namshika Senior Dave. Senior Dave amenifanyia nini mimi? Nimtumania shikwe, amenifanyia makosa gani? Mimi tunaulizana nini na Senior Dave? Wapumbavu ndio maana nakwambia wametumwa hapo. Unaona comment mbili, mwangusha hapo comment mbili mbili tukienda. Comment huyu kwanza ameweka tatu. Huyu anaitwa Halini what? Huh? Director, I hope unaonyesha hapa hivi. Huu ujanja ujanja wa hawa wakora hawa. Huh? Mtu andike comment mbili mbili, tukisonga comment mbili mbili tu. Senior Dave, God is with you, eh? Mikora nyinyi. Yaani hii ukora haifanyiki. Hata comments wenyewe wanakuja kujijazia comment section ili comments ionekane ni nyingi kabisa. Eh, jamani kweli kama ameshikwa. Unaona kama huyu D anaitwa AMD. Ukiteremka huko chini ndio huyu Alice tena. Ukiteremka ukipanda hapa juu utampata tena sijui nani. Yaani wanarudia rudia comments. Aisha Kim, okay? Wanarudia rudia tu comments tuonekane ni twingi kabisa. Kama Halinishi aka comment kidogo, Halinishi aka comment tena. Yaani hakutosheka. Mary Mutavi. Edith Gichuki. Ai, mambo ni magumu hapa, eh? Mambo ni magumu kidogo. Okay, so hawa watu Senior Dave ile aibu ya yeye kuuma bibi yake, kumpiga mpaka anamuuma. Yaani amemuuma nyama, meno zimeingia ndani. Sijui kama anaweza kuonyesha ile picha. Hebu nionyeshe hiyo picha kwa sababu mambo yako hapa hapa hivi. Hebu nionyeshe kidogo tu. Ngoja nitafute director. Ha? Ndio hii picha hapa hivi. Ndio hii picha. Yaani baada ya yeye kuuma bibi hapa, meno makubwa hapa, akamtoa hadi kinyama huku ndani, yani ni kama kivampa ya kile. Sasa hii aibu inamuonekania kabisa. Sasa anajaribu njia zote, mbinu zote ionekane kwamba anateseka, anapitia makuu, eh? Ati oh sijui nini. Sasa huyu ni polisi wa wapi? Si aseme hiyo police station twende sasa tumuokolee. Ni polisi wa wapi huyu? Hawa ni wakora, ni mikora. Aibu ambayo imemuonesha kwamba yeye ni mtu mlevi, ni mtu anapiga bibi. Kuna nyingine hapa picha iko wapi? Hapa yani tunasema tu ukweli hapa. Hakuna vitu gani ati oh nini nini nini. Unajaribu kudivert attention ya watu kwamba nyinyi ni wezi, nyinyi ni mikora. Hiyo ndio attention anajaribu kudivert hapa hivi. Unaona hapa? Baada ya kudanganya watu ati oh sijui nilibaiwa gari, usionyeshe karibu sana kwa sababu pombe haifai kwenye mitandao. Ndio huyo hapa ameshika pombe, anakunywa hapo akiwadanganya hii nili, na hao ndio wanajifanya watu wa Mungu kushinda kila mtu kabisa. Sasa hii aibu ya kuonekana we ni mlevi, we ni mwizi, we ni mtu ambaye unalala na actors wako. Sasa hiyo aibu ndio anajaribu kufinya kabisa, kufinya. Lakini ni kama watu wameanza kujua, watu washaanza kujua hii ukora yao. Yaani nimeshikwa, nimekidnapiwa, nimepelekwa huku, nimekuwa mgonjwa, nimefanya nini, nimefanya nini. Alafu mapolisi hawashughuliki na lights, hawashughuliki na cameraman. Cameraman bado ako hapo amerekodi video. Msije mkadanganywa ndugu zangu, hawa ni wezi. Hawa si polisi hawa. Polisi mgani ana ati sasa huyu ni DCI na tukoti tunakaa hivi. DCI kuja na koti chafu hivi. Ha? DCI amekuja na koti ya bucha. Anyway, hata actor wake mmoja hapa ashafanya video kuambia watu nini? Mmoja wake ako wapi hapa? Hapa downloads. Tushapata video hapa, hebu sikia hapa. Okay, hebu tuongeze VLC sauti hapa kidogo. Kwa nini maneno yake hayasikiki?
Katulili ana divert attention.
Itabidi
Katulili ana divert.
hapa nifanye ukarabati kidogo kwa sababu kelele imekuwa ni nyingi yani. Kelele imekuwa ni nyingi, sijui inatokea sehemu gani bwana. Kelele inakuwa ni nyingi sana hapa. Sasa sijui inatokea, huenda ikawa inatokea kwa channel gani hapa. Labda inatokea hapa. Oh, huyu anakata melon huyu ndio analeta kelele. Ila wacha niwatafutie hapa pale ambapo tunaweza kuedit, tukaongeza volume kidogo tuweze kusikia, maana actors wao wenyewe washaanza kureact kusema kwamba huyu anajikidnap kufanya nini? Kufanya ile diversion. Anajaribu kudivert watu kutokana na yale matendo yake maovu ambayo yamejulikana kwa mitandao sasa hivi tunavyozungumza. Yaani ni jambo la kusikitisha tu, jambo la aibu. Wacha tu extract audio. Alafu hii tuweke nini? Tuweke isolate voice. Tuweke isolate voice ndio iweze kutoa hizo kelele sana, kwa sababu hizo kelele za nyuma nyuma ni kelele nyingi sana. So guys, as we continue waiting for that voice to be actually rendered, hawa majamaa kazi yao mmejua ni kulala na wale wanawake wana act nao. Mmejua ile michango mmekuwa mkituma, si eti hata wamekuja kuongea, wamekuja kuongea kwa sababu wanapenda. Wamekuja kuongea kwa sababu zile pesa wamerealize hawa watu wamekuwa wakichangisha ni pesa nyingi sana. Hawa maisha yao inaendelea, wamenunua mashamba, wanajenga. Hata kuna nyumba tulitumiwa na director wake pale. Kuna nyumba ambayo tulitumiwa na director akatuonyesha, si ndio huyu jamaa anajenga hapa hivi. Nyumba kubwa sana anajenga. Alafu wewe uko Gulf, uko Europa, unajinyima chakula, umeketi ukiomba, unapiga maombi pale hivyo uweze, yani hawa watu waweze kufanikiwa kusaidika. Kumbe ni wezi. Ndio hii hapa nyumba tulitumiwa. Ili toka kwa director. Wewe angalia kiasi cha shamba hichi. Alafu Kwanza acha nikwambie, hata kabla uangalie nyumba hapa inakaa Amerika. Hii ukuta, this perimeter wall peke yake. Hii ukuta ukula mtu anachizi. Sasa I think wanataka kumalizia mjengo, ndio maana sasa kidnapping zimeanza. Oh, nimeshikwa, wanataka 500,000 bond, 200,000 bond. Tuonyeshe nani amecomplain, alienda police station gani, tuende tukaangalie kwa OB nani ameshika, kwa nini ameshikwa. Okay? So huu ndio uongo hawa tu. Unaona hii nyumba haijamalizika. Hii nyumba lazima imalizike. Huku ndani hakujafanyiwa landscaping, lazima landscaping ifanyike. Hizo pesa zitatoka wapi haraka? Zitatoka kwa mama wa Gulf, wamama wa Europe, wamama wa USA. Hiyo ndio kazi. Sasa hiyo mnadanganywa nani ameshikwa, mtu akashikwa. Hebu tusikie hapa hivi actors, mmoja wa actor wao anasema vipi yani. Unajua si kazi yetu ni kueleza kwa ukweli tu, hatuna shobo yani. Kazi ni kueleza kwa ukweli. Haya, hebu tusikie. Mbona sauti yake iko chini? Mbona sauti ya huyu iko chini kidogo? Ama ni mimi nimemute? Oh, ni mimi nimemute. Hebu nisikie sasa.
Kana try ku divert attention. Don't even feel pity for that guy.
Mary akasema ni sawa.
Oh. Ah, ni sauti huko nyuma ndo kuna sauti yake zinatoka. Hebu tusikie hapa.
Naona Senior Dave amejifanya hapo amekidnapiwa.
Kwanza waambia watu hii kitu yote ni kipindi, ni kuact, perform na act.
Ako katumbili akaja kidnapiwa. Kana try ku divert attention. Don't even feel pity for that guy.
Mary akasema ni sawa.
Don't feel pity for that katumbili.
Ndio. So mimi sikuwa najua kuna YouTube kwa YouTube channel.
Katumbili ana divert attention. Mboka imeisha. Katumbili, we rudi tu kwa street.
So Mary akaniambia twende kwanza leo kwa True King tuone mambo inakwenda gani.
Enda, enda. Katumbili kadogo, rudi kwa street.
So sisi tukabebana na tunaona na Mary alienda tumekubaliana kabisa, tumesema sasa mimi nitaenda kufanya nini?
Rudi kwa street. Utakonda hadi hiyo shingo ionekane. Unaona venye umekula pesa za watu, shingo ikapotea. Sasa ndio itaonekana vizuri. Rudi kwa street, ukuje uombe watu msamaha Katumbili.
Nitaenda kusafishiwa jina, lakini so hata tukienda kwa True King tusiongee kitu about kusafishiana jina, tujiachie tu na baba yao.
Hata ukidnapiwa, hata ujikidnap, hata uende ukuwe tortured. And I hope they torture you ya ukweli. And I hope askari wakukujia ukweli. So ako katumbili msikubali kawadanganya, ni kujifanya kanajifanya.
Ndio. So venye tulienda kwa True King, Mary alikuwa amemwambia na yule jamaa amepeleka huyo Rado mwenye alimleta, mwenye alimpeleka, mwenye alipeleka Mary pia, na tuliongea sawa, tukutane tufungue.
Hao maaskari wanakuja, hao ni askari gani wanashika mtu akikubali kamera? Ati kanawekwa kwa motorbike, pingu pingu mbona zimefichwa? Ako katumbili musikaone huruma. Katumbili utateseka ushangae. And then there is part 2. We are coming. Part 2 is coming.
Okay, mnasikia? Sasa hivi vitu vyote ambavyo mnaambiwa hapa. Oh, kwa hivyo sisi hata hii tunaangalia ni part 2 hapa, si ndio? Hem, tuingie sijui kwa video yake hapa tuangalie kama kuna video kwa kweli ya kwanza. Senior Dave arrested over false accusation. Yeah, Lord have mercy. Yaani hii mikora hii, hem nikuonyeshe hapa. Hem nikuonyeshe.
Jamaa anamharakisha vibaya. Cheki buda.
Ona. Ona DCI gani?
Tunaenda, tunaenda.
Ai, polisi wagani wa na pikipiki? Guy.
Ai. Simtuambia.
Polisi wagani wa
Wacha nionyeshe. Wanajifanya wanaficha pingu, si ndio?
Cheki buda.
Sasa.
Wanajifanya wanaficha pingu hapa.
Tunaenda, tunaenda.
Angalia, hakuna pingu pale.
Tunaenda, tunaenda.
Alafu DCI wakuje wakushike na nduthi. Hakuna polisi atawahi kushika na nduthi. Okay? Hakuna polisi atawahi kushika na nduthi. Sasa itabidi mmebadilisha story, not arrested but kidnapped. Itabidi mmebadilisha. Wacha nikwambie, hakuna siku ile polisi watakushika wakuje wakubebe na nduthi. Hiyo haitawahi wezekana. The only time polisi watatumia nduthi, wacha nikwambie, na kama umetumia ma DCI kama hawa, hiyo kamera hata ingeenda mahali, hakuna pale ingeenda. Unaelewa? So hawa ni wakora, hii ni mikora hii. Sawa sawa? Hii ni mikora, acha nikuonyeshe hapa. Hebu tuone kama tuone hapo.
Tunaenda, tunaenda.
Ona, pingu iko wapi? Pingu iko wapi?
Tunaenda, tunaenda.
Jamaa amejishika mikono anasema ni pingu, angalia. Hakuna pingu.
Tunaenda, tunaenda.
Amejishika mikono. Hadi sisi tunaenda wapi?
Eh? Hebu tuone hapa. Angalia, si nimewambia. Huko ni kujishika mikono, pingu iko wapi? Pingu iko wapi? Jamaa amejishika mikono, mkora kabisa. Eh? Ati pingu. Eh? Mbona polisi basi kama tuseme ingekuwa pingu, mbona polisi amsaidie kuficha pingu? Mbona afiche? Hakuna pingu hapo. Ona, huyu aliblur mbali. Rudisha nyuma kidogo direct. Huyu aliblur mbali, badala ya kublur hapa aliblur hapa. Ndio kwa maana tumeweza kuona. Mimi naambia mimi ni hatari sana katika kufanya uchunguzi, mimi ni hatari.
Mnanipeleka police station gani wewe?
Ona mikono imetoka.
Oya!
Unaona? Hawa ni wakora.
Oya!
Skip. Sawa sawa. So msikuje kudanganywa hapa. Msikuje kudanganywa. Hawa ni wakora, hakuna pingu. Wanasema wameshikwa na polisi na yeye ndiye amejishika mikono. Sasa unajishika mikono unasema umeshikwa na polisi. Eh? Unajishika mikono unasema umeshikwa na polisi. Wacha kwanza tuambie watu hapa hivi. Huu muongo huyu kabisa. Kijana muongo kabisa huyu. Muongo tushamuona. So Wakenya msidanganywe, hii ni uongo, ni wizi. Mtu unajishikaje mikono alafu unasema umeshikwa na polisi, umefungwa na pingu, alafu hata hamna aibu ati wana blur. Unaona hapo alikuwa na blur, labda watu waelewi kublur ni kufanya nini. Hebu nikuonyeshe kublur ni kufanya nini. Unaona hata yeye mwenyewe ndiye anapanda nduthi.
Hai.
Mbona kama alikuwa anaogopa kushikwa, mbona amepanda nduthi mwenyewe? Ona.
Na pikipiki.
Si yeye ndiye amepanda nduthi mwenyewe? Eh? Si hata angekataa, watu nisaidieni, nisaidieni nashikwa. Mbona anapanda pikipiki hivi haraka?
Ai.
Unaona, hii ndio inaitwa kublur, kujaribu kuficha eti kwamba amekidnapiwa, ati amefungwa pingu, ati wasionyeshe pingu. Yaani mapolisi pia wanaambia mwedit wasionyeshe pingu. Ha? Unaona hapo?
Ai.
Hapo kuna kitu kanapita hapa. Kuna kitu kanapita hapa.
Ai. Ai.
Unaona? Mikono. Jamaa amejishika mikono bana. Pingu gani? Pingu iko wapi?
Ai.
Pingu iko wapi? Alafu mbona mnaficha? Si munge
Polisi wa gani wa na pikipiki?
Ha?
Guy.
Hai. Si mtuambie hata ni wapi. Umeenda na wao. Umeenda na wao.
Tumeenda na wao.
Usiende na wao. Si tuchukue pale gari, tuchukue ndugu ingine pale.
Unaona? Kwa hivyo msidanganywe hapa, hii ni acting. Ndio maana hata pikipiki inaenda polepole isiweze kufanya nini?
Tu na hao hata kiwacha walai.
Isiweze kuacha cameraman. So msikuje kudanganywa huko ati oh sijui nini nini nini.
Tuangalie hiyo nini pale.
Ni uongo hii. Watuonyeshe hiyo police station tuende hiyo. Hakuna polisi anaambia mtu jishike mikono ujifanye tumekufunga na pingu. Bure kabisa.